Kwa majina anaitwa Jerome Amos Mkongo, ni mkazi wa mtaa wa Lunyanywi, ni baba wa familia ya mtoto mmoja, nipo katika maeneo ya Lunyanywi. Nashukuru leo tumepata elimu ya lishe. Hii lishe inaweza kutusaidia kwa ngazi ya familia katika makuzi na malezi kwa ujumla kwa familia. Elimu ya leo ya lishe nashukuru nimeipokea kama baba, naenda kuitekeleza katika familia kwa kutimiza majukumu mbalimbali, kwa mfano kukamilisha mlo kamili kwa familia kwa mgawanyiko ufuatao: matunda, nafaka, kwa mfano mahindi, njegere, mtama na mengineyo. Na upande wa pili inakuja mayai, dagaa, maziwa. Na sehemu ya tatu kuna maharage hapo. Nafasi ya nne tunaenda kwenye mboga mboga za majani, zipo aina nyingi ila ni mboga za majani. Na aina ya tatu mafuta, asali, sukari. Kwa hatua hiyo hapo tunakamilisha makundi sita ya chakula. Nashukuru kwa hiyo elimu, basi nami nitakuwa ni mmoja ya wakili au wakala wa kueneza hiyo elimu ya lishe kwa wazazi wengine. Napenda kusihi wazazi wenzangu na walezi katika familia tuweze kujitokeza katika mikutano ya tunayoelimishwa namna ya lishe, tuweze kujitokeza kwa baba kwa mama, tuweze kupata elimu sote ili tuweze kuzitunza familia zetu zikawa bora, nasi wazazi pia tukawa wenye afya njema.
Jina naitwa Neema William Hema, ni mkazi wa Lunyanywi, kitongoji cha Lunyanywi. Kwa elimu ambayo imetolewa leo kuhusu afya ya lishe, tunashukuru kwa sababu kwa mimi hapa imekuwa ni mara ya kwanza kabisa kuisikia. Lakini nimepata faida ya vitu vingi ambavyo nilikuwa sivijui. Kwa mfano namna ya kuandaa lishe kwa ajili ya mtoto. Kwa sababu zamani nilikuwa naandaa vitu nachanganya, kwa mfano nafaka naweka mahindi, ulezi, ngano, kumbe hivyo vyote vinafanya kazi moja. Kwa hiyo inabidi tuwe tunaandaa labda kitu kimoja, lakini tunachanganya vitu vya kula vyote vya aina sita. Ushauri wangu kwa kina mama wote, kwanza nashukuru kwa ajili ya hii elimu kwa sababu imetusaidia sana. Pia naomba iwe ni kama endelevu, isiishie tu leo, kwa sababu ina faida kwa watu wengi. Pia sisi wamama tuendelee kuhamasishana, tuendelee kukumbushana na kuwashawishi na watu wengine ili wauone umuhimu wa kushiriki katika mafundisho haya.
Kujaza tumbo sio lishe, jali unachomlisha.